Iko watu wengine washenzi walipewa kazi ya kusaidia rais, badala ya kufanya kazi kulingana na katiba, wanaenda kushindana na rais, wanajifanya hata hao ni marais, wakafukuzwa. Saa hii wanatuongelesha na kutupigishia kelele wakiwa huko nje. Sisi hatutachukua muda wetu kujibizana na watu ambao wanakaa kama wamechanganyikiwa. Mimi unataka nijibizane na mtu mwendawazimu? Nijibizane na watu wamechanganyikiwa? Nijibizane na kila mtu ambaye anatusi sisi? Waendelee na mambo yao, tutawanyorosha. Dawa ya siasa sio kelele. Dawa na kiboko ya siasa sio kuongea sana. Ni kura inapigwa, mmoja anashinda, mwingine anashindwa. Hawa jamaa wataona siku mrefu next year. Wakifika hapa, kabla waanze hiyo Kiingereza yao, kabla waanze matusi, uwaulize, wewe Kalonzo Musyoka, ulikuwa vice president miaka 5, tuonyeshe project moja ambayo ulitetea ukiwa naibu wa rais wa Kibaki hapa Esageri. Kuna project walileta hapa? Waliwahi kufika hapa wakiwa kwa mamlaka? Waliwahi kufika hapa? Ule mwingine Rigathi ameshaifika hapa? Kuna kitu ametetea hapa Baringo? Kuna barabara ameleta? Kuna soko kama hii amekuja kusindikisha? Kwa hivyo sisi, kesi yetu itaamuliwa next year na wananchi kwa debe. Hii kiburi yote tunamalizia naye hapa.